Bwana, moja kati ya kupo yani mahusiano ya mastaa wa Bongo yaliyowahi kutikisa sana Tanzania ni pamoja na kupo ya mwanamuziki Shilole Shishi Baby pamoja na Nuhu Mziwanda. Nuhu Mziwanda kijana kutoka Njombe Wanging'ombe kule, Nuhu Mziwanda na Shilole kutoka Kigoma, mtoto wa Kigoma kule. Bwana, hakuna asiyejua kwamba Shilole ni mwanamke mpambanaji, anajua sana kusaka pesa, lakini pia hata kwenye ubabe ubabe yuko vizuri sana. Na moja kati ya vitu ambavyo Nuhu vilimtoa kwa Shilole ni pamoja na ubabe ubabe. Bwana, Nuhu anapenda sana commands. Hata unavyozungumza naye pia ukienda tofauti na vile ambavyo anataraji au anataka yeye, basi jiandae kususiwa interview au kama sio kupigwa kabisa. Shilole bwana ni mbabe mbabe. Moja kati ya vitu ambavyo Nuhu vilimtesa sana ni hivyo, inaelezwa, lakini kama romance tu alikuwa anapigwa. Shilole alikuwa ni mtu mzima kidogo, ana watoto wengine wawili. Kwa hivyo Nuhu hakuwa ni size yake hivi, hali iliyopelekea pia mahusiano kutokuwa na nguvu kwa mwanaume. Unajua sometimes mwanaume anahitaji kuwa ngangali kidogo ili kusudi mahusiano yaweze kusonga, lakini Nuhu bwana meli ilimuelemea, mahusiano kwake yalikuwa na mazito zaidi kuliko yeye alivyo. Bwana, sasa kupitia East Africa TV Shilole alikuwa na interview pale, ameulizwa maswali mengi sana kuhusu biashara, kuhusu mipango yake, kuhusu mahusiano yake ya sasa hivi, kuhusu mahusiano yake yaliyopita. Amezungumza mengi na kuhusu mahusiano yake yaliyopita na Nuhu Mziwanda. Tunafahamu kwamba Nuhu hadi sasa hivi anayo tattoo ya Shilole mkononi, na alisema kwamba hawezi kuifuta kama kumbukumbu tu ya kile ambacho amepitia. Amejifunza mengi pia kupitia Shilole kwenye mahusiano, na amekuwa na mahusiano mengine mengi na yote amekuwa akijifunza kutoka nyuma alikotoka, kwa hivyo hawezi kufuta tattoo ile. Bwana, na kuhusu kwenda hata kula kwenye mgahawa wa Shishi Food, Nuhu Mziwanda alishawahi kukataa kabisa kwamba siwezi kwenda, na mheshimu ndio Shilole, lakini sitaweza kwenda kula kwake. Alishawahi zungumza hivyo. Sasa Shilole yeye leo amefunguka. Amesema kwamba sifikiri kufanya korabo na Nuhu Mziwanda, labda kuwe na dau la pesa, nimeolewa na nina maisha yangu, ifike mahala tuheshimiane kidogo, sitaki kuongea mambo hayo ya kukaa kumzungumzia mtu mwingine. Kwa hivyo ameruka swali kwa staili kama hiyo, lakini akaulizwa vipi ule ubabe bado upo uko nao, kwa sababu tunajua Shilole ni mbabe. Shilole amejibu kwamba sasa hivi nimeamua kupoa na nimepunguza kupiga, maana mwanzoni nilikuwa napiga sana. Namshukuru Mungu nimempata mtu ambaye ananipenda, ananisikiliza, tunaelewana na anasaidia familia yangu vile vile. Amezungumza hivyo Shilole. Bwana, tujiulize pia imekuwaje Uchebe amedumu na Shilole kwa muda mrefu kiasi hiki? Ukiona hivyo basi ujue kwamba kuna mmoja ni mpumbavu kwenye mahusiano. Yaani ukiona mahusiano yanadumu sana basi kuna mmoja ni mjuaji alafu mwingine yuko chini. Hamwezi mkadumu kama wote mko juu, yaani wote ni wajuaji, haiwezekani. Shilole anasema kwamba Uchebe ndio alianza kunipenda na kunitafuta. Tena kipindi kile nilikuwa wa moto kweli kweli. Wakati nakutana naye sikuwa na mawazo yoyote, lakini nilitaka kuwa na mtu ambaye sio maarufu na mwenye hofu ya Mungu na pia aweze kunicontrol. Amezungumza hivyo Shilole, lakini pia amezungumzia juu ya biashara yake ya Shishi Food. Tunafahamu Shilole amefanikiwa sana kwenye upande huo wa biashara ya chakula. Anasema kwamba biashara yangu ilianza pandogo sana. Kwanza ilikuwa na wateja 50 hadi 100 hivi, lakini sasa hivi kuna wateja zaidi ya 1000 kwa siku, na nilianzia mtaji wa shilingi 50,000 tu, japo watu wanakataa na kusema kwamba hiyo ni ndogo. Amezungumza mengi sana Shilole, mojawapo ni hilo mahusiano pamoja na maisha yake ya biashara na vitu vingine kama hizo. Yes. Bwana, lakini pia tunasikia rumors kwamba Jacqueline Wolper ambaye ni mwigizaji wa filamu yuko na mahusiano na wanaume wanne. Alishawahi zungumza hata yeye, na anapenda sana dogodogo. Of course alishawahi kuwa na mahusiano na Yankila Msodoki na mdogo wake kabisa, tunajua anapenda sana wadogo wadogo. Lakini Shilole alipoulizwa juu ya romance za kuwa kwenye mahusiano na Yankila, aliulizwa kama anaweza kuwa na mahusiano ya nao akina maybe Marioo, alisema kwamba Yankila na Marioo na Meja Kunta wote wana ndogo zangu, hawajawahi kunivunjia heshima. Itabidi tu nimuulize Wolper kama kweli ana wanaume wanne. Anatakiwa apate mwanaume mtu mzima, maana anapenda sana pesa. Sasa hao wengine Ndio kwanza wanatafuta maisha. Bwana, ni ushauri ambao Shilole ameuzungumza kwenda kwa, naweza kusema ni rafiki yake anaitwa Jacqueline Wolper, ambaye anapenda sana pesa, of course ni Mchaga dogodogo anapenda pia. Amesema ni vyema katafuta mwanaume mtu mzima tulie naye, kwa sababu hao wengine bado wanatafuta maisha, kwa hivyo ni kama kuwaumiza tu. Usiache kusubscribe. Mimi naitwa Felix Kamakawa.